Baada ya shinikizo tele kutoka kwa Wakenya, hasa kizazi cha Gen Z, wakimtaka Rais Ruto kubandua baraza lake la mawaziri, hatimaye Rais William Ruto ameamua kubandua baraza lake lote la mawaziri. Baraza hili na ambalo lilijumuisha mawaziri 21, mwanasheria mkuu, lote limeenda nyumbani isipokuwa mkuu wa mawaziri na ambaye pia ni waziri wa masuala ya nje ya nchi.
I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Wizara zote sasa zinatarajiwa kushikiliwa na makatibu wa wizara hizo.
During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials.
Sasa rais amesema atashauriana na Wakenya wakiwemo viongozi wa kisiasa, washikadau katika sekta za kibinafsi kati ya wengine ili kuunda baraza lingine la mawaziri. Japo maswali yamejitokeza iwapo huu utakuwa mwanya wa baadhi ya wafuasi wa kinara wa ODM kujiunga na serikali baada ya Raila kukubali kufanya mazungumzo na Rais Ruto.
I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs.
Kitendawili sasa ambacho kimesalia ni kubaini tofauti ya kubanduliwa kwa mawaziri kama ambavyo Rais Ruto amefanya na kuwafuta kazi mawaziri. Je, tutawaona baadhi ya mawaziri waliobanduliwa wakirejea tena kama mawaziri baada ya rais kuunda baraza lingine la mawaziri?
I will be announcing additional measures and steps in due course.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Thank you very much.